Karibuni katika Dr. Saddam Kenya, na video leo itahusu vitamin ambayo inaitwa folic acid na vyakula maalum ambavyo viko na hii vitamin kwa wingi zaidi, na haswa ikiwa wewe ni mjamzito au labda wewe ni mwanamme au wewe ni mtoto. Kwa hivyo karibuni na tupatane baada ya muda mfupi. Chakula cha kwanza ambacho kina madini ya folic acid, kina vitamin ya folic acid kwa wingi ni mapapaya. Kwa hivyo kama wewe ni mjamzito ama labda uko na upungufu wa vitamin B9 ambayo tunaizungumzia, jaribu kula mapapaya kwa wingi, na mapapaya yako na folic acid kwa wingi sana. Vile vile chakula kingine ambacho kina vitamin hii ya folic acid ni machungwa na matunda yote yaliyo katika familia ya machungwa kuanzia kwa michenza, limau, ndimu na machungwa yenyewe huwa yako na vitamin hii B9 kwa wingi sana. Chakula kingine ambacho kina vitamin hii kwa wingi sana ni mboga za majani. Kwa hivyo mboga za majani kuanzia kwa vitu kama kunde, kuja kwa mchicha, kuja kwa sukuma mnavyoona hapa, mboga hizo nyingi huwa ziko na madini hayo. Kwa hivyo ikiwa wewe ni mjamzito na labda huna pesa ya kununua vile vitu expensive expensive, jitahidi zaidi kula mboga za majani. Unaweza kula sima kwa mchicha, sima kwa managu, sima kwa nini, mboga zote hizo huwa ziko na vitamin hii ambayo ni B9. Vile vile mboga za familia ya maharagwe, kwa hivyo nimetaja kama vile kunde pale. Ikiwa unaweza kupata maharagwe yenyewe pia utaweza kusaidika kwa maharagwe huwa yako na vitamin hii kwa wingi sana. Vile vile kama wewe ni mtu ambaye unapenda kula ndizi pia utafaidika, na kuna ndizi karibu aina tatu, lakini kuna ndizi za green zile za kupikwa, kuna zile za kuivisha. Ndizi zote hizo huwa ziko na vitamin B9 folic acid. Lakini kama utakuwa na bahati ya kupata zile ndizi ambazo zimeivishwa, huwa ziko na madini haya kwa wingi, kwa kuwa ukipika kama ni ndizi, na nimesahau kutaja hapo awali kuhusiana na mboga, ukizipika muda mrefu, mara nyingi hizi vitamin huweza kuathirika, lakini kama utapata ndizi mbichi utaweza kusaidika. Vile vile chakula kingine ambacho kina folic acid ama hii vitamin B9 ni maini, lakini ikiwa uko mjamzito jiepusha na kula maini, kwa kuwa maini huwa yako na madini mengine tofauti tofauti ambayo yanaweza kumwathiri mtoto wako. Lakini maini na nyama ya ng'ombe mara nyingi huwa iko na vitamin B9, japo nitakusihi usile maini sana au mara kwa mara, kwa kuwa maini huwa yana vitu vingi tofauti tofauti ambavyo vinaweza kuathiri hali ya ujauzito wako au hali yako ya kiafya kiujumla. Chakula kingine ambacho vile vile huwa kina vitamin hii kwa wingi sana ni njugu na vyakula vyote ambavyo viko katika ile familia ya njugu. Kuna makadamia, kuna korosho na kadhalika. Kwa hivyo hizo njugu mara nyingi huwa ziko na hii vitamin kwa wingi ambayo ni muhimu. Kwa hivyo ukiwa uko na upungufu wa vitamin hii ama uko mjamzito, weza jitahidi zaidi kula vyakula hivi. Vile vile kuna vyakula vya ngano, kwa mfano wale ambao huwa wanatumia ngano katika mapishi yao, ngano huwa iko na vitamin hii pia kwa kiwango fulani, japo sio asilimia kubwa, lakini vitamin hii huwa iko katika ngano pia. Kwa hivyo ikiwa wewe ni mlaji utaweza kufaidika. Mwisho kabisa, chakula cha mwisho ambacho kiko na vitamin hii kwa wingi ni mayai. Kwa hivyo ikiwa pia uko na upungufu wa vitamin hii katika mwili wako, weza kula mayai japo mara moja au mara mbili kwa siku, itaweza kusaidia. Vile vile mayai yako na madini tofauti, yako na protini tofauti muhimu sana ambazo ni bora katika afya yako. Kwa wale ambao hawajui, folic acid ni vitamin B9. Jina lingine la hiyo vitamin inaitwa vitamin B9, Na huwa ina manufaa mengi sana katika mwili wa binadamu, kuanzia kwa kuinua nguvu za kinga ya mwili, that is your immune system. Vile vile ikiwa mwanamke yuko mjamzito, folic acid husaidia ukuaji wa ubongo wa mtoto na kukuepusha na magonjwa kama haya mnayoyaona. Kuna kitu inaitwa spina bifida ambayo mnaona pale mgongo wa mtoto unakuwa hauko sawa. Vile vile inakuepusha ama inaepusha mtoto wako na matatizo ya ubongo. Kuna picha fulani ambazo mnaziona hapa ambazo pia hutokea sana sana, especially kama mama hatakuwa na hiyo vitamin katika mwili wake. Natumai umeweza kufaidika na kitu kimoja au kingine katika video hii. Shukran kwa kutizama. Ikiwa uko na maswali yoyote yaweke kwenye comment section ya video hii, nitaweza kuyapitia na nitaweza kupatia majibu sahihi. Kwa hivyo shukran na tupatane katika video zitakazofuata.